The Undugu Society of Kenya presents the Father Arnold Groll Day Celebrations. Living the Promise.
August the 22nd of 2013, and the entire Undugu Society of Kenya fraternity is upbeat to celebrate the great legacy that was left by the late Father Arnold Groll, a Dutch Catholic priest belonging to the Missionaries of Africa who founded the Undugu Society in 1973.
Father Arnold Groll had a vision. Father Arnold Groll made a promise to care and to protect the rights of the children and youth who are living on the street. As we celebrate this day today, we want to make a promise and live the promise that as an organization that was funded by Father Arnold Groll, we will continue to serve and to rescue most of the children who are working and living on the street. I want to call upon the community and the society to come forward and live the promise that Father Arnold Groll had. As Undugu Society of Kenya, we celebrate the talent of the young people who are living and working on the street, and we call upon all the stakeholders to come and join hands with us. Today, we are joined by their mentor, Bonokodem, who is working for the Ghetto Radio, and we know that we have more Bonoko amongst these young boys and girls. I want to take this opportunity to flag this walk and call all the Kenyans at large to join us as we celebrate Father Arnold Groll. So let's walk.
The target for the big day being participating on a professional walk to the Jeevanjee Garden and thereafter Undugu Society of Kenya's current and former beneficiaries to showcase what they are made of. The history of the Undugu Society of Kenya, USK, spans more than 34 years. It is one of the pioneer organizations in sub-Saharan Africa focusing on street children rehabilitation and community empowerment.
Ni kiasi
One of the key interventions supported by USK as a measure to respond to some of the challenges facing vulnerable children and youth is the provision of alternative non-formal basic education to supplement the formal education offered in the country's standard formal government schools. Every year in August, USK organizes a number of activities in memory of the late Father Arnold Groll, the founder of the organization.
Tunasherehekea ma street boys wote. Masafara ni aje?
Masafara, masafara
Oya, masafara ni aje? Blessed love, leo tuko hapa sababu yenu. Bonoko ndio waongeleshe kidogo, waongeleshe.
kwanza naona masafara wa Ngara, masafara wa Kirogo, wa Kirima, lakini DJ tupeka hewa hapa kwanza, masafara tutoe
Ya kutukaribisha, au sio Bonoko?
kwanza, tutoe makamu kwa kichwa,
Ngoja shikilia.
alafu namwambianga unaweza tumia talanta yako utoke mtaani. Mimi nilikuwa chuku, siwezi sema ati nilikuwa soko. Nimezaliwa na shida baya, lakini kitu ilinisaidia ni mdomo yangu.
Nilisema huyo sio mwizi, anauza pale nyama Ngara. Sasa amekutiliwa akikojoa na maaskari, kuona hata wangojea akatoka bio. Sasa kutoka bio akauliwa na akawekelewa bonoko. Hata masafara wote wa pale Raodaki na wa Maratu wanamjua sio mwizi, alikuwa anauza mitura wapi? Nikasema hivyo saa hii niko ghetto radio. Saa hii siwezi sema mimi chokora, sababu nakurania na watu wa nguvu nguvu. Kama wewe ni safara ungependa kusaidika juu, jaribu talanta yako juu. Talanta nayo
The talent show was to raise awareness to the public the work Undugu Society is doing, as well as to create a platform where children and youth from the streets showcase their talent.
Hawa ni wale wabaya wanakulanga moto. Cheki maneno. Hawa ni wale wabaya.
wale wa kutoka iya
Ash.
From acrobats to musical artists, the Undugu beneficiaries exuded what would be simply termed as unmatched talent.
Yeah. Haya.
Wapigie kwanza ya kisafara, si ndio?
Sawa, freestyle mara hiyo.
Ukweli ni ukweli, si ndio? Nimetoka ile mtaa inanga choo. Kwetu hakunanga do. Tumezoea mazishi na matanga juu ya maboyo wa huku matwa. Vituko mingi kwetu fanyikanga wakati wa giza yo. Kauamini we chunguza, tumezaliwa juu ya bendova. Wazazi wetu wanaolewa leo na kesho wanapewa walkover. Hii ni masomo mamazi wa mtaani leso zimejaa all over, lakini hajavaa kitu ndani. Ni serious, niamini, sio utani. Hii ndio ile mtaa bibi yako tunaweza share, bora veve yangu nikimletea. Hii ndio ile mtaa masanse wanajua kama lisensi inauzwa.
Samahani mbona dada, umbo lako lavutia, tena uko set vile umeumbika. Mimi sikupendi kwa ajili ya mavazi wala kwa ajili ya urembo, na kupenda kwa ajili ya tabia zako nzuri. Wazazi wako wamekubali nikuoe, uwe wangu mpaka siku tutawini.
The date was further spiced up with a dance competition that saw most of the participants showcase their prowess.
Ndio hiyo sasa.
iya
Touch your toe, 6:30, the way you know, dirty dancing. And no stop, girl steady wine, and no stop, girl steady wine, and no stop. The way she a wine, she a wine. Bust a wine, touch your toe, 6:30, the way you know, dirty dancing, private show. Oh, she a wine, so
Tuende sasa. Kanisa ni ya watoto hizi sasa.
Kude, kude, me want a body there. Kude, kude, me want to take you there. Kude, kude, me want.
To wrap up the day, gospel award-winning artist Eko Dydda didn't disappoint.
Wanasema niye juu ngoja chini, bei zikipanda na zingoja chini, kitu na shida hazishuki kwa Since I knew Jesus, naishi kwa miujiza, sinanga raka, nimetuliza temptation zikikam nina new Jesus. Kwa hiyo story yani, leo ni holiday. Alpha na Omega, when you're real winner, sing'ang'ani na we, let your will be done. Ona kazi in heaven, nasikiza nani kasi sikizi wewe. Thank you Jesus, nilikosa place, you're my refuge camp. Juni na Jesus, Jerusalem. You can use my name. Sema Jesus, mapepo zina lose again. Kolabo ya shida na care. Fear no what? I fear no evil. There is a devil, and I will feel the money on the side of there. I fear no what? I fear no evil. I fear no what? I fear no evil. Majaribu chini ya maji kama papasha, hazitaniuma, zitanipapasa, zikipiga magoti zinanitapapasa. Juu mimi ni mtoto wa dadi, mimi ni papasa. Sina nani amenidunga hewa ege. Soma John 3:16. I believe kwamba nitamwona one Dogi zilikosewa nini zikiona msee amebeba gunia kwa mgongo? Sijui mtu wa kwanza kubeba gunia kwa mgongo alibeba dogi akaenda nayo.
Hazitakangi
So dogi zikikuona ni maheta tu yani. Ni kwa nini?
Anabeba mtoto wake.
Makofi yake bana. Sasa fikiria hivyo. Mzai, si uongo. I think kuna mtu wa kwanza alibeba gundu, alichukua mtoi wa dogi. So yani zikituona yani, zikiona tu mgeto umebeba, umethubutu kubeba gunia ni mistake. But yani God ni mgreat, usijidharau, au sio? Mimi nilibeba gunia dogi kaniona mimi ni insecurity kanitoa teke.
kabisa.
Na sasa hiyo dogi hata yeye niambia acha nikuite saa nikipita mtaani, au sio? Alafu inakuwa mpole, au sio? Au sisi, to God be the glory, au sio? Hakuna kitu iwezekani. God atakuinua, dogi zikuheshimu, au sio?
Thank you so much, everybody. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Let me start by congratulating the men and women who lived in wartime, and especially the one who traveled for the city Garden Clinton. To President Clinton, who made the decisions he could make it, to our next Vice President, Joe Biden, I thank you. To the love of my life, Michelle Obama, I love you. To my fellow citizens.
To the tail end, most of the young men and women and the Kenyans in attendance will attest to the fact that it was a celebration worth its status.
Naona mmechoka, sitazungumza sana, nitasema machache. Kwanza ningependa kuwashukuru kwa kupata nafasi kuja siku ya leo. Kitu ningependa kuambia ni ya kuwa tafadhali tunataka kuendelea kufanya kazi ya Father Arnold Groll. Hawa vijana wadogo, mkitaka kurudi shule tafadhali mtajua kule mtatupata. Kujeni murudi shule vijana wadogo, na vijana wakubwa mnajua mjiunge na association ili mjifundishe kazi. Nimesikia mko na talanta sana.
Together, let's further the agenda of ensuring that we achieve a just, socially and economically empowered society where every person has access to decent livelihood.
In a program called Rescue, Rehabilitation and Reintegration. Today we were commemorating Father Arnold Day. He passed on in 1997, and this day we wanted to remember his promise. The theme of this day was living the promise, and we wanted to remind ourselves what Father Arnold Groll promised. He promised better opportunities for children on the streets and youth. He promised that they'll get an education. He promised that he'll take care of them, he'll provide them with shelter when they're in need of care and protection. And that's why we wanted to set up this day apart so that we can celebrate his.
Hadi tamati tumefika. Tusisahau Father Glory kwa kazi nzuri aliyofanya kuanzisha undugu yetu. Mungu wetu twaomba uibariki undugu wetu. Tuwamshukuru mwanzilishi wa undugu na wafadhili wetu mahali wako.
360. Kama unaamini nipatie mkono hapa.